Pasi na shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani tuweze kufahamishana yale ambayo yamejiri kimichezo. Mimi ni Akida Kilango. Na kwa kwanza tunaanza kuangazia habari kuhusiana na mtanange uliomalizika hivi punde unaotambulika na shirikisho la soka duniani FIFA, ikiwa ni katika kalenda ya FIFA ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeweza kuichabanga kwa mabao 3-1 Jamhuri ya Afrika ya Kati katika mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mabao ya Taifa Stars katika mchezo huo yamefungwa na Novatus Dismas, Mbwana Samatta pamoja na George Mpole. Na sasa Stars itakuwa imebakiza michezo miwili ya kirafiki kama ambavyo tulikuwa tumefahamishwa na shirikisho la mpira wa mguu nchini TFF. Na shirikisho la soka Tanzania TFF limesaini mkataba mpya na La Liga wa kushirikiana kuendeleza na kukuza mpira wa miguu hapa nchini. Mara baada ya kusaini mkataba huo, Rais wa TFF Wallace Karia ameomba Watanzania kutoa ushirikiano kwa La Liga ili mpango wa kukuza vipaji vya soka uweze kufanikiwa na kuwapeleka vijana wengi nje ya nchi kwenda kuendeleza vipaji vyao. Mkataba mpya ulioingiwa na TFF na La Liga safari hii pia utagusa katika soka la wanawake ambalo linazidi kukua kwa kasi hapa nchini.
Alikuwa anajaribu.
Hii ni nafasi ambayo wenzetu wanaitafuta, wao hawaitumii, na tutazungumza pia na bodi ya ligi kuhakikisha kwamba angalau nao wanakuwa na spidi ya kuhakikisha kwamba angalau wanasumbua ili kuweza kuwa na mahusiano. Wenzetu bado wameona Tanzania ni sehemu muhimu sana ya kuwa na mahusiano na sisi. Na sisi tunaona kabisa tunahitaji mahusiano, na safari hii tumeongeza, tutakwenda tena kwenye ushirikiano zaidi kwa upande wa wanawake, na umeahidi vijana wetu wa kike hawa wataangalia ikiwezekana wapate nafasi ya kwenda Spain exposure, au pia wengine waende kwenye majaribio, na nina hakika kwa vile vipaji tulivyonavyo, baada ya muda si mrefu tutakuwa na mabinti wengi wanacheza kwenye ligi ya Spain.
Ningependa kusema kuwa sisi kama La Liga tutaendelea kushirikiana katika shughuli zote hizi ili kukuza mpira wa Tanzania.
I'd like to say that from La Liga, we would like to keep promoting all these things, to keep the Tanzanian football growing.
Na tumehamasika kuwa kuna uhalisia wa timu za wanawake hapa.
And we are convinced that the growth of Tanzanian football is already a reality.
Kwa hiyo kutoka La Liga tunataka kuonyesha ushirikiano kwa timu za mpira wa miguu za wanawake katika nyanja mbalimbali, lakini kwa kushirikiana na jamii mbalimbali na kuendeleza mafunzo mbalimbali kwa wakufunzi wadogo.
So from La Liga, we want to support this growth of the Tanzanian football from different angles by supporting local communities and organizing workshops for local coaches.
Na tuna haja ya kuorodhesha umuhimu wa soka la wanawake ambayo ni muhimu sana kwetu sisi.
And we have to mention as well the importance of women's football, which is very important for us.
Kwa hiyo tunataka kuweka uwekezaji kwa vitendo na kuendeleza soka la wanawake kwa vipindi tofauti tofauti.
So we want to keep implementing actions, to promote women's football through different programs.
Na kwa upekee na ukweli kabisa tunahitaji kuweka alama mikoani na nchi nzima.
And what we want is to truly leave a mark in the region, in the country.
Rais wa TFF Wallace Karia ametoa onyo kali kwa vyombo vya habari vinavyokiuka sheria na masharti ya haki miliki ya urushaji wa matangazo ya ligi kuu ya NBC, na ameviomba vyombo vyote vinavyotenda kosa hilo viache mara moja na kuanza kufuata taratibu za haki miliki.
Sisi tumeingia mkataba na Azam na TBC, wao ndio tumewapa rights za matangazo kwenye ligi. Wengine hatukuwapa. Kama mnataka atakiwa mchukue Azam au mchukue TBC. Lakini mle uwanjani kuna kamera nyingi na viredio vingi tu na sehemu ambazo haziruhusiwi. Tukienda nje huko nakuta kabisa wanatakiwa waandishi wengine wote ambao hawana rights zile watakiwa wawe kwenye press conference, ndio sehemu yao. Wakishamaliza waondoke, lakini kila mtu anachukua. Unakuta juzi nimeangalia baada ya mechi ya Yanga na KMC, nimehesabu kulikuwa na kamera na taa zaidi ya 10 kwenye eneo letu, ambayo lile eneo wenye haki nayo ni nani? Ni Azam na TBC. Wengine na visimu vyao. Mtasema Karia mdhaifu nini, lakini nitasimamia huko. Nimeshawaeleza bodi ya ligi waangalie kama basi watachelewa msimu huu hawawezi, kimsimu ujao mnatoka juu ya jukwaa unaenda kwenye conference, unatoka hapo unaondoka, utamsubiri kule nje kule wanapofanya ma promotion kule distance fulani, Ndio muende kule mwasubiri hao watu.
Ukubwa wa ligi ya Hispania maarufu kama La Liga umetajwa kuwa ndio sababu ya Tanzania kuweza kutangaza vivutio vyake vya utalii kwenye viwanja vya baadhi ya timu zinazoshiriki katika ligi hiyo ili kuwavutia watalii wengi waweze kuja kutembelea vivutio mbalimbali hapa Tanzania.
Katika swala la utalii duniani, nchi inayoongoza kwa idadi ya watu ni Ufaransa, idadi ya watalii. Ya pili ni Spain, na makao makuu ya shirika la Umoja wa Utalii Duniani liko Spain. Kwa nini tulikwenda Amsterdam? Ni destination muhimu sana kuleta watu Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi. Tunaangalia vitu vingi tunapofanya choice hizo. Lakini tunapokwenda tutaongeza na destination nyingine. Simba ina brandi Tanzania kama nchi. Mtu anajiuliza sema visit Tanzania kuna nini huko? Akigoogle anaona Kilimanjaro, anaona Serengeti, anaona Zanzibar, anaona Tarangire, and that's what we want. Impact yake, idadi ya watalii inaongezeka.
Kuelekea pambano la masumbwi la mfalme kwenye ufalme wake litakalofanyika wikendi hii mkoani Morogoro kati ya bondia Twaha Kiduku na Alex Kabangu mapema hii leo, mabondia hao wamekutana na kila mmoja akitamba kuibuka na ushindi kutokana na rekodi walizonazo.
Habari sasa hizi watazamaji wa Azam TV, najua ni moja kwa moja sasa hivi mko nyumbani na mnajaribu kuangalia na kufuatilia kile ambacho kipo katika mji kasoro bahari, jiji la Morogoro, ambapo tunategemea tarehe 26 kupitia televisheni yako pendwa kabisa Azam TV utakuwa unaangalia moja kwa moja pambano la masumbwi ambalo linawakutanisha mabondia Twaha Rubaha Kasim Kiduku kutoka Tanzania na Alex Kabangu kutoka Kongo. Huyu ni Mkongo ambaye anaishi kule nchini Afrika Kusini.
I can tell you Dar es Salaam, Tanzania, it's like my second country or my third country because I've been traveling around all Africa and I always have met friends. I was in South Africa, I've been getting messages from my Instagram, I've been getting messages from my Facebook, and see these other people I've been giving my numbers, we were chatting, and everything was good. But the only one thing I can think or I can be afraid of is the referees and with the whole team of judges. We're not going to mess up things, but we want to make sure everything can be fine on that side too. The promoter with his team, they need to think about that side too. Beside of that, everything is perfect.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niko sawa, niko poa kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kikubwa tu mimi nimefurahi mpaka sasa hivi pambano, yani kuna 99% la kuwepo kwa sababu mpinzani kafika na afya yake iko vizuri na mimi pia niko vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo yote kaongea, lakini kikubwa tu mimi napenda kuambia ndugu zangu wa Tanzania tuje kwa wingi siku ya tarehe 26 panapo majaliwa katika ukumbi wa Tanzanite. Basi inshallah mimi sitaweza kuangusha kwa sababu nimejiandaa vizuri pamoja na akiwepo mwalimu wangu Paul Ilanda. Kwa hiyo mimi napenda tu kuondoa hofu, mchezo utakuwa ni mzuri.
Aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Dodoma Jiji Mbwana Makata amethibitisha kujiunga na timu ya Mbeya Kwanza ambapo rasmi hii leo ameanza kukinoa kikosi hicho. Kocha Makata amejiunga na timu hiyo kwa lengo la kuisaidia kwenye michezo iliyobakia ili iweze kusalia katika ligi kuu ya NBC msimu ujao, kwani mpaka sasa imekuwa haina matokeo ya kuridhisha sana.
Ni kweli niko Mbeya Kwanza, na moja ya malengo makubwa timu iweze kubaki ligi kuu, na timu iko kwenye position ambayo si nzuri, ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kujenga psychology kwa wachezaji na kurekebisha makosa yale ambayo yaliyojitokeza kwenye mechi zilizotangulia na yale mazuri ambayo yamefanywa na wenzangu waliopita, kwa sababu hata ingekuwa sio mazuri yao mimi pia nisingekuwepo kwenye Mbeya Kwanza. Nawapongeza kwa hilo. Kwa hiyo cha msingi nimekuja kurekebisha tu yale ya mapungufu yaliyopo na kuhakikisha timu inabaki kwenye ligi, na hilo ndio lengo kubwa la kwangu ambalo lilopo. Moja ya kitu kikubwa ambacho tutaanza nacho ni kusolve problem.
Tuta solve problem kwenye eneo la defending, tuta solve problem kwenye eneo la finishing, alafu tuone kutakuwa na improvement gani, sababu performance ndio itakayoonyesha kuna improvement gani ambayo inatokea. Ukiangalia kwa mfano, kuna michezo zaidi ya mitatu ambayo ukiangalia mechi na Dodoma, goli zote tulizofungwa Mbeya Kwanza zilikuwa na set piece ambayo imepigwa foul, free kick ambayo tukaunganisha goli zote mbili. Ukiangalia mechi na Mtibwa, kwa hiyo kuna udhaifu kwenye defending ya set piece. Hivyo ndio vitu vya kuweza kuifanyia kazi. Na pili, tumeweza kupata chances nyingi, lakini poor finishing ndio problem. Ni vitu ambavyo vya kufanyia kazi ili kufikia malengo.
Kocha mkuu wa Dodoma Jiji Masud Juma amekiri mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na ubora wa wapinzani wao, lakini malengo yao ni kupata alama tatu katika mchezo huo. Joyce Mwakalinga anakuja na taarifa zaidi.
Mawindo ya kuelekea mchezo wa Aprili 2 yakiendelea katika uwanja wa Jamhuri, ambapo wachezaji wa Dodoma Jiji wanaendelea kujifua wakitambua kibarua kigumu kilichopo mbele yao. Matajiri wa Zabibu wakiwa chini ya kocha Masudi wanaendelea kunoa makali yao haya wakichagizwa na ushindi walioupata kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza, ambapo kocha anaeleza wanavyojiandaa.
Tunacheza na timu mbaya sana. Mbaya tangu mimi nije Tanzania, hiyo timu siipendagi. Siipendagi uchezaji wake, yani ni watu yani wako very strong kabisa. Hata tulikuwa tukicheza na Simba wanatupa wanatusumbua. Kama walikuwa wanasumbua timu kubwa, sisi sasa si timu ya kawaida. Maana itakuwa ni game iko ngumu sana. Hiyo ya kwanza, ya pili afu nafasi yenye bako. Kucheza na timu yenye inapambana kuteremka. Wewe wanatumia nguvu nyingi sana, wanatumia maarifa mengi sana. Maana itakuwa ni game ngumu kwetu kabisa.
Licha ya Dodoma Jiji kuwa katika nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi, lakini kocha Masud anasema wanaamini watamaliza kwenye nafasi za juu.
Ligi ya huu mwaka ngumu. Angalia gap. Sisi tuko wa 11 mpaka leo. Lakini ukitazama timu zile ziko mbele, sisi sote tunalingana point. Angalia timu inafuata Yanga. Ni Azam, ina point 28 sijui. Sisi tuna 21. Unasema kama yani ni ligi yenye iko ngumu, kila mtu akifunga na panda, akifungwa na shuka. Maana tutapambana juu.
Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Baada ya mapumziko ya siku 5, timu ya Geita Gold imeanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, lengo kubwa likiwa ni kumaliza katika nafasi 4 za juu katika msimu huu. Esther Sumira anakuja na taarifa zaidi.
Timu ya Geita Gold ambayo ipo nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi ilikuwa kwenye mapumziko hayo ili kupisha kalenda ya FIFA, na sasa imerejea ikiwa na morali ya kuvuna pointi kwenye mechi zilizobaki ili endelee kubaki ligi kuu msimu ujao.
Bado ligi inaendelea, lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba tunamaliza katika nafasi nzuri. Bado tuko kwenye nafasi ambayo sio nzuri, lakini ukiangalia pamoja na kwa nafasi ya 9 timu ambazo ziko mbele yetu bado tumelingana nazo point. Kwa mwisho wa siku naamini kwamba hata ambao wako mbele yetu ambao wa kuanzia nafasi ya 4 mpaka ya 3 bado ni watu ambao wametuzidi pointi sio nyingi, ni zaidi ya pointi 4 5. Kwa hiyo ukiangalia bado ligi imebana, lakini naamini kwamba matayarisho tunaendelea kuyafanya, basi naamini tutamaliza katika nafasi ambayo sisi ambao tunastahili kuwepo. Nafasi tuliyopo bado sio nafasi ambayo tunastahili kuwepo, lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kujipanga vizuri ili tuweze kumaliza katika nafasi ambayo tutastahili kuwepo.
Wachezaji wakiwa na morali ya kumaliza mzunguko wa mwisho kwa kuiletea ushindi timu ya Geita Gold wamewatoa wasiwasi wapenzi na wanageita kwa ujumla. Nafasi ya 4 bora kwenye fainali za ligi kuu kwao ni muhimu.
Binafsi sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuelekea raundi hii ya pili kwa ajili ya kuifanya timu yetu ya Geita Gold iweze kufikia malengo yake ya kuweza kusalia kwenye ligi kuu msimu huu. Hivyo kama ambavyo unatuona, tunazidi kufanya mazoezi ya nguvu kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya kuzikabili hizo mechi ambazo zipo mbele yetu.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha timu inafika kwenye nafasi nne za juu. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kwa nguvu kama unavyoona, ili mradi wana Geita na mashabiki wa Geita waweze kuona timu yao ipo juu. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho wakisubiri. Kwa sisi kama wachezaji tupo tayari kupambana kwa ajili yao waweze kupata furaha na timu yao waione ipo katika nafasi nzuri.
Kama uongozi wa Geita Gold na halmashauri kwa ujumla, tunaendelea kuwasupport vijana wetu wakawapatia vile vyote ambavyo vinastahili ili waweze kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi yao, ili tuweze kuweza kupata ushindi na kuweza malengo yetu tuweze kubaki kwenye nafasi nzuri Ya kubaki ligi kuu, lakini tuweze kupata nafasi nzuri angalau kwenye top 5.
Esther Sumira, Azam Sports, Geita.
Timu ya KMC imeingia kambini tayari kwa maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC watakaocheza dhidi ya Namungo FC. Kuelekea katika mchezo huo, ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema mechi hiyo itakuwa ni ngumu kwani wanajua Namungo wameenda kuweka kambi Lusaka, Zambia, hivyo na wao wamejiandaa kikamilifu kwa kambi yao ya hapa hapa nyumbani.
Mechi ambayo itakuwa na ushindani. Tunajua Namungo na wao wameenda kuweka kambi huko walikwenda kuweka, tumepata taarifa. Kwa hiyo na sisi hatujatoka nje ya Dar es Salaam. Tumebaki hapa hapa Dar es Salaam, tumebaki Kinondoni, tumebaki mjini kwa ajili ya kujenga kikosi chetu, kufanya maandalizi, kuona kabisa kwamba wale waliokwenda Zambia kule kuweka kambi wakirudi hapa tunakabiliana nao vipi. Kwa hiyo tunachomshukuru Mungu, wale wachezaji wawili ambao walikuwa na majeruhi na wao jana wameanza session ya gym na leo hii walikuwa uwanjani. Kwa hiyo tayari wako fiti kwa ajili ya mapambano ya michezo inayokuja. Lakini mchezaji wetu Andrew Vincent Chikupe ambaye aliumia katika mechi yetu dhidi ya Yanga, yeye alipata baada ya majeraha yale, tulitarajia jana angejiunga na wachezaji wenzake, lakini afya yake bado haijakaa vizuri, isipokuwa daktari ameniambia kwamba kesho Andrew naye ataungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kufanya maandalizi mchezo wetu unaofuata dhidi ya Namungo ambao utacheza tarehe 3 ya mwezi wa 4.
Wachezaji wa timu ya Biashara United Mara wamewaomba mashabiki wa timu hiyo kuendelea kuwaunga mkono wakati huu wanaopambana timu yao isishuke daraja.
Sisi kama wachezaji tuko vizuri na tumejiandaa vizuri na tunaendelea kufuata programu za mwalimu ambazo anatupangia kwa kila siku. Kikubwa kuelekea mchezo huu, kama wachezaji tumejipanga vizuri, mchezo ambao tutacheza tarehe 6 dhidi ya Mbeya Kwanza hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi tunawaomba mashabiki waendelee kusupport, waendelee kutuombea. Sisi kama wachezaji tunajua jukumu letu ni kupambana kuhakikisha tunawapa furaha na vile vile kuweza kuiweka timu mahali salama na kumaliza katika nafasi nzuri zaidi.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Tuahidi tu mashabiki kwamba timu iko vizuri, tuna morali ya kutosha. Kwa hiyo watarajie mambo mazuri kutoka kwetu. Na mimi ni benchi la ufundi limekaa, limeona kila kitu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, timu iko sawa, tutafanya vizuri tu.
Tumemaliza mazoezi salama kujiandaa na mchezo ambao unafuata tarehe 6 kati yetu sisi na Mbeya Kwanza. Cha kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo uliopita tulifanya vizuri. Pia mazoezi ambayo tunafanya sasa hivi tunaamini kwamba yatatusaidia mchezo unaofuata tuweze kupata matokeo.
Na mchezaji mkongwe ndani ya kikosi cha Biashara United Mara, Ramadhani Chombo, amesema hana mpango wa kustaafu kucheza soka kwa sasa na lengo lake kubwa ni kuhakikisha klabu yake inafanya vyema katika ligi kuu ya NBC.
Msimu wa mwaka huu kidogo umekuwa tough kutokana, tunaweza kusema wadhamini, ila kila timu naona imefanya vizuri kwenye usajili. Watu wameamka hususan kwenye soka, kwenye mpira wetu watu wengi wameamka, watu wako na hamasa, watu wanaweza kuwekeza kwenye mpira. Ni kitu kizuri. Hii ni kitu ambacho kinatokea kwenye nchi nyingi tofauti. Kwa hiyo ku happen kitu kama hiki kwenye ligi yetu, mimi naona ni kitu amazing. Sisi kama biashara tumeona ligi ni ngumu, tuko kwenye sehemu mbaya, ila mimi naona ni changamoto tu ya ligi na timu jinsi ilivyo, lakini tunavyoelekea kwenye maandalizi yetu mpaka kwa sasa nadhani tuko sawa, watu tuko very organized, tumejikusanya pamoja kuanzia benchi la ufundi na timu kwa ujumla, kuanzia mashabiki tuko pamoja na imani tunaenda kufanya vizuri kuanzia kwenye mechi hiyo inayofuata.
Mpenzi wako atarajie Chombo anastaafu lini mpira?
Mpaka Cristiano Ronaldo akistaafu mimi nastaafu.
Mpaka
Ukiona Cristiano Ronaldo na Messi wanastaafu, na mimi nastaafu.
kwa nini unasema hivi?
Kwa sababu naona ndo ni watu ambao nimeanza kuadmire tokea mwaka huo naanza kucheza ligi. Sio wao tu, ni watu wengine tofauti tofauti.
Zikiwa zimebaki takribani mechi 7 kabla ya msimu wa ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga kumalizika, mpaka sasa Bayern Munich ndio inayoshikilia usukani katika msimamo wa ligi hiyo. Tuungane na mwenzetu Mvula Hassan Junior ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ligi kuu ya nchini Ujerumani maarufu kama Bundesliga inayoshirikisha timu 18 kwa sasa imefikia kwenye mzunguko wa 27 na kushuhudia Bayern Munchen ikiendelea kusalia kileleni mwa msimamo ikiwa na alama 63. Bayern imeizidi alama 6 Borussia Dortmund ambayo inashika nafasi ya pili ikiwa na alama 57. Pia Mabavarian hao wamewazidi alama 18 RB Leipzig wanaoshika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi hiyo. Huku timu zilizokuwa nafasi za chini kwenye msimamo ni Hertha Berlin inashika nafasi ya 16 na alama 26. Wa 17 ni Arminia Bielefeld yenye alama 25, huku nafasi ya mwisho ikikamatwa na Greuther Fürth yenye alama 15. Kama haitoshi, Bayern ndiyo timu iliyofunga magoli mengi zaidi kwenye Bundesliga msimu huu, kwani ina mabao 81 ikifuatiwa na Borussia Dortmund yenye mabao 67 na ya tatu ni Bayer Leverkusen yenye 66. Nafasi ya nne ni RB Leipzig yenye 57 na ya tano ni TSG Hoffenheim yenye 49. Kwa upande wa timu iliyopata penati nyingi mpaka hivi sasa ni Leipzig ambazo ni 8 ikifuatiwa na Dortmund 7 na Freiburg 5, na timu iliyoshinda penati nyingi ni Leipzig ikiwa ni mara 7, huku ikifanana na Borussia Dortmund iliyopata mara 7, na nafasi ya tatu inashikiliwa na Fürth iliyoshinda penati 5. Katika orodha ya wafungaji bora, Robert Lewandowski wa Bayern anaongoza akiwa na mabao 31. Nafasi ya pili ni Patrick Schick wa Bayer Leverkusen mwenye mabao 20 na watatu ni Erling Haaland mwenye mabao 16. Kitendo cha Lewandowski kufikisha mabao 31 kinamfanya afikie rekodi ya gwiji wa zamani wa Ujerumani na Bayern Gerd Muller ya kufunga magoli zaidi ya 30 katika misimu mitano tofauti kwenye Bundesliga. Kwani msimu huu ana goli 31, 2020-21 alifunga goli 41, 2019-20 alienda kambani mara 31, 2016-17 alicheka na nyavu mara 30 na 2015-16 akafunga mabao 30. Kwa upande wa wachezaji waliotoa pasi nyingi za mabao kwenye msimu huu mpaka sasa ni Thomas Muller aliyepiga pasi 16, wa pili ni Florian Wirtz wa Bayer Leverkusen akipiga pasi 10 na watatu ni Christopher Nkunku wa Leipzig mwenye pasi 9. Mechi zijazo zitachezwa Aprili mosi ambapo Union Berlin itavaana na FC Cologne, wakati Aprili 2 Frankfurt itacheza na Fürth, Bayer Leverkusen na Hertha Berlin. Freiburg itawakaribisha Bayern Munich, Hoffenheim itacheza na Bochum, Arminia Bielefeld itavaana na Stuttgart, huku pia tutashuhudia mtanange mkali kati ya Borussia Dortmund dhidi ya RB Leipzig. Na Aprili 3 kutakuwa na mitanange miwili ambapo Augsburg itakutana na VfL Wolfsburg, huku Borussia Mönchengladbach itawakaribisha Mainz 05. Mechi zote hizi zitarushwa mubashara kupitia chaneli za michezo za kisimbuzi cha Azam TV. Mimi ni Mvula Hassan.
Kituo cha kukuza vipaji vya soka cha Train to Gain kimezindua uwanja mpya wa mpira wa miguu ambao utatumiwa na vijana kwa lengo la kuendeleza vipaji vyao. Mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Kuzeima Kanbal amesema mpango wa kituo hicho ni kuifanya Tanzania kuwa na viwanja vingi vya mpira wa miguu.
Tumegundua kwamba mpira ni muhimu sana Tanzania wetu. Kwa Watanzania wote, yani nyasi inamaanisha yani ni mpira yenyewe na sio artificial turf ile ambapo nasema kwamba ni raba ya futsal. Tukaamua kwamba tunahitaji ku upgrade, tutoe michezo zingine zote. Tumetoa zote zingine, lakini tukasema no, tulete nyasi ili tuzindue Train to Gain Soccer Academy. Na hii academy tuliongea na makochi pia kwamba sio sehemu ya kuchezesha wachezaji wanacheza alafu wanaondoka nyumbani. Tumetengeneza hii program na program yetu itaanza with developmental, alafu itaenda pro, alafu itaenda elite level. Na kutoka hapo tuna haidi, tuna mjamaa ambapo anawachukua wachezaji kupeleka nje na timu ndogo ndogo za nje pia. So program yetu ni ndefu na sio kwamba hii ni mwanzo, lakini tunaomba Mungu kwamba tuendelee mbele kuzindua uwanja nyingine baada ya miaka 3 au 4 tutengeneze uwanja kubwa zingine.
Ni jambo kubwa. Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango, na nikukumbushe tu kwamba mara baada ya kumalizika kwa kipindi hiki kutakuwa na kipindi cha Wednesday Night Live kutoka pale Morogoro. Nikutakia usiku mwema.